Ndugu Waislamu, hakika jambo hili tunalolifanya muda huu wa usiku ni jambo lenye thamani kubwa, ni jambo lenye thamani kwa sababu lengo moja ni kutukuza uzao wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini jingine kubwa zaidi, tunamkaribisha mgeni, mgeni ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa sifa nyingi, amemtaja kuwa ndani yake mna mambo mengi, kuna faida nyingi ndani ya mgeni huu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna faida za kibinadamu, za kiafya na za kiroho. Kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah mwenyewe amesema katika aya zake tofauti kwamba hakumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni rehema kwa waumini. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rehema kwetu sisi. Akasema tena, Muhammad Rasulullah walladhina amanu ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum rukaa sujadan yabtaghuna fadlan min Allah simahum min. Mashehe wapo hapa wanaozifahamu aya kwamba huyu Muhammad huyu sifa zake ni nyingi, na wale wanaomfuata yeye utawaona wana dalili hizi, wana mambo haya, huyo ndio Muhammad. Kwa hiyo sisi tumekaa hapa saa hizi, huu muda wetu si muda wa ovyo. Tunalolifanya ni jambo kubwa na thamani kubwa kwa kumtukuza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kwa kuungana kwamba tunaukaribisha mwezi wa Ramadhani. Ndugu Waislamu, katika nadharia ya kawaida, ukiwa na mgeni unataka kumkaribisha kwa sisi hapa Wapemba, tunafanyaje? Kuna hakika wewe kuna mgeni anakuja kesho au kesho kutwa nyumbani kwako. Kama ulikuwa na kuku wako wawili, utasema mmoja utamwekea mgeni, au si kweli? Ule mpunga mpya wao ule ndio utamwekea mgeni, au si kweli? Yale mambo mazuri mazuri yale utamwekea mgeni kwa sababu ya kumthamini mgeni, na mgeni akifika atajifariji. Sisi tumejikusanya hapa, tunaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Thamani yake kwa Allah ikoje kwa kitendo chetu hiki? Na mashehe wanatuambia kwenye Uislamu kila kitu kinategemea nia, au sivyo? Kwa maana nyingine, sisi sote hapa tumeshaweka nia katika mioyo zetu za kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nia yetu Mungu anailipa, au sivyo mashehe? Ile kuweka nia tu ya kwamba tunakukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala kashatulipa kwa nia zetu kabla Ramadhani haijafika. Na Mungu akimhitaji mmoja wetu kati yetu hapa, atakwenda kuikuta jazaa ya nia yake ya kutukuza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kuukaribisha. Kwa hiyo hili jambo tunalolifanya ni jambo kubwa sana la thamani sana. Ramadhani hatujaifika, lakini tunajenga mambo mema kwa ajili ya kuukaribisha. Lakini pia kwenye jambo hili la usiku huu tunazo madrasa nyingi hapa, wapo watoto wetu wengi hapa wanasoma na wanajifundisha jinsi ya kuyalinda mambo haya, kuyaendeleza. Tunaiona ndugu Waislamu sasa dunia inapokwenda, watoto wetu wengi wa maeneo mengi mengine simu hizi zimeshawatoa, TV zimeshawatoa, au si kweli? Kwa hivyo kukaa hapa muda huu watoto wanapata ibra kwamba kuna jambo kubwa, kwanza la kumtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pili kufanya maandalizi na makaribisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo watoto tulioko hapa.
Watoto mpo? Watoto mpo, wanafunzi? Basi tuyashike haya ambayo tunayapata hapa. Yanayoelezwa hapa yote ni kuhusu Uislamu wetu na dini yetu za Uislamu. Na mashehe wanatuambia hawakai watu wakiwa wamejikusanya katika eneo moja kwa ajili ya kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kuutaja utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukubwa wake, isipokuwa juu yao kuna malaika wamewafunika kwa mbawa za kheri. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kikao chetu hiki, atulipe thawabu. Ndugu Waislamu, tunapaswa tuwe walinzi wa amani. Uislamu ni amani. Waislamu tumehimizwa sana katika jambo la amani, kwa sababu salamu za Waislamu ni amani. Tunapoamkiana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, tuna maana gani? Waislamu sisi tunatakiana amani. Maana anayesalimiwa assalamu alaikum na yeye anatakiwa arudishe wa alaikum salam, na hii haipiti bure kwenye Uislamu. Hii ina thawabu, au sivyo? Na atakayezidisha je, akasema wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa ridwanu wa maghfirah, ana thawabu zaidi kuliko yule aliyosikia wa alaikum salam peke yake, au sivyo? Mashehe, Uislamu mambo yake mengi yana thawabu, na kwa sababu sisi ni Waislamu na waumini tunaoamini kwamba kuna maisha baada ya hapa, tunatakiwa tuushike Uislamu na sifa zake na maelekezo yake yote ambayo yamo katika vitabu vitukufu, yamo katika Qur'ani yetu, yamo katika sira na maisha ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, mimi napenda niwapongeze Waislamu tuliokusanyika hapa, lakini nawapenda kwa namna ya kipekee niwapongeze walioandaa mambo haya. Na mimi kwa nafasi yangu nikiwa mkuu wa wilaya hii ya Micheweni naunga mkono jambo hili, na ishara msiache kunialika, kwa sababu najua muda huu umo katika maandishi. Muda huu wa kukaa hapa tukawa tunazungumza, basi na mimi kitabu changu kinaandikwa kama alizungumza na Waislamu wenzake katika mambo ya khairati katika usiku huu. Kwa hivyo na mimi napenda msinikoseshe haya, mnialike katika mambo yote ya kheri, tushirikiane katika kheri zote na tujiepushe.